You're bombing like a bomb with Giant Man.
Tumekwisha kuzoea asilimia kubwa sana ya mastaa wa kimuziki kwa nchini Marekani, hasa rappers, kuchora tattoos kwenye miili yao, tattoos ambazo zimekuwa na maana mbalimbali, majina, sura za watu ama vitu tu vya ajabu. And kuna baadhi ya maeneo ambayo wamekuwa wakichora pia tattoos na kuweza kuwastaajabisha watu. Lil Uzi alikuwa ni mtu wa mwisho kuwastaajabisha mashabiki zake na watu ambao wanafuatilia burudani ya kimuziki baada ya kuonyesha tattoo ya msalaba ambayo ameichora kwenye ulimi wake. Sasa rapper Young Boy Never Broke Again amekuja na hili, naye ni baada ya kuionyesha tattoo ambayo ameichora kwenye eneo la paji lake la uso, na hili ni jeneza. Kama nilivyokuambia, tattoos huwa zina maana yake, lakini kuna tattoos ambazo zimekuwa zikichorwa na kuweza kutengeneza sintofahamu maana yake ni nini, kama unavyo kwenye sura ya Young Boy hapa. Hilo ni jeneza ambalo ni kama limezungushiwa utando wa buibui, lakini pia kwa katikati kuna msalaba, na ni tattoo ambayo imeweza kuchukua nafasi kwa kila mmoja kuweza kureact nini ambacho kimemfanya rapper huyu sasa kuja na tattoo hii ya kipekee. Lil Wayne ana tattoo ya machozi kwenye moja ya jicho lake, lakini pia misalaba na michoro mingine ya maua na kadhalika imekuwa ni kitu cha kawaida sana, lakini kwa hiki ambacho amekifanya msanii huyu ambaye ana umri mdogo na matukio ya ajabu ikiwemo upande wa kuwazalisha wanawake mbalimbali na kuweka rekodi upande wa kazi zake za kimuziki kuwa na streams nyingi sana. Hiki ni kitu ambacho sio kila mmoja ameweza kukipokea in a positive way. Nimeona baadhi ya comments za mashabiki wengine wamekuwa wakimhusisha na masuala ya imani za kishetani, hasa wengi wakisema kuwa kutokana na mchoro huo, yani msalaba kuonesha kuwa uko juu chini. Tumekwisha kuzoea msalaba namna ambavyo unawekwa, lakini wanasema watu ambao wanampinga Kristo huo msalaba umekaa hivi, yani upande wa kichwa kinaelekea chini na upande wa miguu unakuwa kwa juu, na hata kwenye mchoro huu kwenye tattoo ya Young Boy inaonekana hivyo. So asilimia kubwa sana mashabiki wameweza kumhusisha na masuala hayo ya kuwa anampinga Kristo, so yupo upande wa imani za kishetani, yani Freemason. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Manager.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.